Kaka.
Fresh.
Fresh nini? Mtoe basi.
Yaani kutoa unamaanisha nikusindikize? Mimi siwezi kukusindikiza.
Sio nisindikize, nipe hela. Si unajua mimi nimetoka kule nimetumia nauli yangu afu dakika za mwisho sina hata hela.
Hela?
Mbona kama unakuwa kama mtoto mdogo? Sasa uelewe hela unanipa ya nini?
Ah, mimi sina hela.
Yaani ukisema hivyo unamaanisha nini?
Sina.
Wewe unajua kama unaniletea masiara lakini. Sasa una hela kinamna gani wakati umekuja umeniita mpaka natoka huko nakuja unaniambia hela boda boda yenyewe unakuja kunipa huko. Yaani nimefika hapa tena sasa hivi unaniambia una hela. Yaani ukiniambia hela sikuelewi unajua.
Oya.
Unanichanganya.
Wewe jichekeche babu. Wewe tushafika tushamalizana, wewe tembea.
Wewe mbona kama yani unataka kunichanganya sasa hivi? Unataka kuniambia yani unataka kuniambia nini?
Nataka kuchanganya vipi?
Kule nimetoka na nauli yangu. Nimefika hapo umenitumia bure, si ndio maana yake?
Nimekunyandua au tumenyanduana?
Umenyanduana na nani kaka? Mimi naangalia hela. Unasema kunyanduana yani mimi siko hivyo unani unanifikiria nimekuja hapa kwa ajili ya pesa. Sije kufanya kazi ya bure hapa, naomba hela yangu. Tena usitaki kunipandishia mashetani yangu sasa hivi, naomba unipatie hela yangu.
Wewe.
Usinichanganye.
Oya.
Wewe sicheki na yoyote, naomba hela yangu. Yaani nitakujazia watu.
Hata nipige kelele basi.
Wewe. Usinipandishie. Yaani umenitumia hela yangu, nimetumia hela yangu mwenyewe kuja hapa, hela ya nauli nimetumia peke. Alafu bado unaleta hata kunipa. Wewe tena usinipandishie. Mimi mwenyewe nao vile vile. Yaani usinipandishie kabisa. Afe kichwa afe beki, naomba hela yangu.
Alafu usione muda mwingi nimenyamaza hapa ukanijua mikolo.
Oh.
Mimi sio kolo mzee. Mimi sio mshamba. Mimi sio kitobo.
Vitu vingine vya bure mpaka tulipe hela kazi gani?
Ya bure mimi mamako mzazi. Nimekuzaa mimi mpaka unaniambia vitu vya bure, vitu vya bure unapata kwa wazazi wako sio mimi. Naomba hela yangu kaka, usitaki kujichetua hapa kujikuta unaleta manani yako wewe.
Oya. Oya, wewe unanitukana.
Na nakwambia ukweli, nipe hela yangu.
Unanitukana sikiliza.
Nakwambia ukweli, nipe hela yangu.
Oya, nitakuharibia.
Unaniharibia nini? Mimi mwenyewe na yaani mwenyewe ndo napenda vile vile kuharibia, nipe hela yangu, usitaki kunichanganya sasa hivi tunataka kuniharibia.
Nitakukanga.
Unaniharibia kitu gani? Unadhani wewe mimi sikuogopi wala nipe hela yangu.
Oya. Wewe.
Sikuogopi wala nini kaka, usitaki kujichetua. Naomba hela yangu. Oho, unijui kumbe wewe. Hey, yaani leo umejichanganya. Kama ushazoea kuwatumia watoto wa watu, kuwafanya vinini humu ndani unataka kuwapigisha nini lini misaba sote hapo unakuja kuwakopa. Daka, wewe, tena usinishike hivyo.
Toka nje.
Wewe, hey. Yaani mtumie na yangu mpaka hapa kuja kuletea mazengwe. Wewe, thubutu, wewe.
Yaani nakwambia utoke nje kwa heshima tu, kwa kuheshimu yani. Sitaki uanze kutoka damu hapa na nini, toka nje. Moja. Toka nje. Mbili. Toka nje. Kwa hiyo toka si ndio? Yes. Kwa kitu gani ambacho nataka kukuleta? Ushakunisikia mimi huko mtaani eti? Ushaona mimi nafanya kitu chochote? Eh?
Hebu niache huko.
Nikuache, mimi naweza nikakuua ndani nikakufukia vile vile. Ndakuua. Kineka.
Nakwambia nitakuonyesha wewe.
Nionyeshe kwa lipi sasa wewe?
Kishanta. Vitu vya bure nataka eti nilipie vitu gani? Alafu Mungu alikuwa mjinga.
Mhm.
Eh.
Kuona mzee.
Ah, nipo sio unaniona tunaonana yani.
Wenye mji wao.
Ah, wenye mji wetu afu sio watoto wa mjini au unasemaje mwanetu?
Makontawa. Kontawa.
Ya, tunaishi humo, nielekeze.
Okay.
Maana sina muda kabisa.
Bana Dito. Okay, poa Dito.
Mm.
Mimi najua nyinyi ndo makontawa huko eh?
Ya.
Nilikuwa na shida moja mwanangu.
Ah, mpangilie sasa mwisho wa siku.
Nahitaji watoto wazuri, maana yake piskali, pisa ambayo inaweza kunihandle mimi.
Fuba lipo au unaongeongea? Kwa sababu cha msingi unatakiwa una fuba mwanangu, unajua zile.
Ah.
Kwa sababu watoto wakali kwangu mimi sio stress, yani fuba lipo.
Sasa brother, mimi nakosaje fuba mzee? Na najua siku hizi watoto wazuri wataka fuba.
Eh, umo yani kwa sababu mwisho wa siku mimi kuwapata sio kesi kwa sababu ndo michongo yetu, si unanielewa zi.
Vipi tena mbona?
Ah, lazima usalama mwisho wa siku, unajua ndo michongo yetu, unajua zile mwanangu. Kwa hiyo cha msingi kama wewe una fuba, shega mimi nakuonyesha hapa hapa yenyewe, yani hapa yenyewe.
Ah, unao kabisa humo?
Unataka mishangazi au watoto 2000?
Ah, sasa mimi shangazo nini bro? Tafuta watoto wa 2000 wanajua mambo mazuri.
Watoto 2000. Barida watoto 2000 humu.
Mimi sitaki kulelewa bana.
Vipi kuhusu hii hapa?
Kitu.
Au vipi?
Huyu nimempitisha.
Barida.
Hebu mwingine.
Kuna hii hapa hii. Unaona zile? Kuna huyu hapa.
Ah! Hebu ngoja kwanza. Ana kitu.
Mbona mapepe mwanangu? Shega?
Hebu naonyesha wengine.
Umesema unataka ngapi?
Kwanza niangalie na sample mzee.
Huyu nitafute mwingine nione. Huyu simaanishi ni mbaya ila nitafute mwingine.
Ah, barida. Watatu huyu hapa. Unaona mwingine huyu hapa.
Bana Africa Queens mzee.
Unaona? Chana huyu achana naye huyu kwa sababu tayari
Basi inatosha, utanipagawisha mzee.
Barida.
Mimi nahisi yule wa baada ya kwanza wa pili ule unionyesha.
Huyu hapa au sio?
Pisi hapa.
Mwingine kwa sababu niambia wawili.
Yaani huyo kwanza ana shombi shombi afu ana shingo kama twiga fulani hivi eh?
Barida uniambia wawili kwenye biashara.
Ndio ugonjwa wangu.
Kwanza huyu wa pili yupi sasa? Kwa sababu uniambia wawili hapa, wa pili yupi? Namtaka yupi? Huyu. Huyu au vipi?
Anafaa wote wawili fresh.
Mgeuka. Safi, na upande huu. Geukia huko. Baridi. Kaa chini. Unasemaje?
Nilikuwa nataka nikuombe hela matumizi. Mimi kama mwanamke na matumizi yangu madogo madogo.
Sawa, nakuelewa. Ila leo kuna kodi nataka nikupe. Na hiyo kodi nitakiwa uishi nayo bila kuipindisha, bila kufanya nini. Yaani fanya mambo yako yote. Zunguka unavyoweza, fanya ujinga wako wote, tembea na walevi, sijui mabodaboda, sijui dereva bajaji wote. Ila hela uzilete hapa geto. Lakini siku nikija nikikukamata, siku nikija nikakufuma tu na boya fulani hivi anakushikashika anafanya nini? Nafikiri unanijua. Wewe na huyo mshamba mwenzio mtakuja kujuta kwenye hii dunia. Maana wahenga wanasema mtoto akiutaka moto mpelekee moto. Hiyo watoto wenyewe kuwapelekea moto anaanza kulia nyoko na kukanda. So hapa tu hadi kwa Mparange. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Una lingine?
Nilikuwa nahitaji nauli.
Yaani wewe kwani mwanangu unajilegeza kinoma. Wewe kutoka hapa hadi hapo juu tu mpaka nauli mwanangu. Wakati wenzako wanatoka Chanika mpaka Mbande au Mbagala Chamazi huko. Wanatembea kwa mguu, wanachapa hapo kwenye lami. Wewe hapa tu mwanangu sema kukupuliza tu unafika unataka nauli. Usiwe chura wa hivyo babu, wewe jichenge. Sawa. Usiwe mwanamke goigoi, kaza, pambana. Wenzako wanatembeza madishi ya maviazi, sijui madishi ya matunda huko. Wanatembea hapa hadi Chanika sijui wapi Chamazi kwa mguu. Wanashindwa kuvuka hapo tu ng'ambo hapo.
Baby, ni mbali.
Wewe usiniite baby. Mimi naitwa Jitu la Mtumba usoni kama mgongoni.
Nani?
Jitu la Mtumba usoni kama mgongoni. Sema.
Usoni kama mgongoni.
Itamke kwa shangwe.
Usoni kama mgongoni.
Hatua. Nenda babu. Basi na kitoto kizuri hichi.
Shoga yangu, mbona unajiweka hivyo shoga yangu? Una mtoko nini?
Mtoko wapi shoga yangu? Najiweka weka tu. Si unajua tena kazi zetu hizo.
Ulivodamshi mwenyewe. Kama ndio vile umepata nini ile sehemu pambe unataka kwenda.
Najiweka tu ili lolote likitokea niwe stand by.
Ehe, shoga yangu, kwanza nina jambo langu, kaa hapa nikwambie. Nikupe huo ubuyu shoga yangu. Mwa mwenzako nimepata kichwa. Na bonge la baba, yani kusikia baba jitu jitu kweli.
Wewe usiniambie.
Ndio nakwambia hivyo nakupanga sasa. Tamtumia picha za WhatsApp. Baba anaonekana nini? Mpunga upo shogangu. Sampampa ipo. Sasa shogangu unakuja hapa. Nipige naye show. Mambo mengine yaendelee.
Wewe usiniambie.
Baba ukimwangalia bonge la bwana, jitu jitu nakwambia limeenda hewani yani.
We.
Mbona pambe shogangu?
We tena navyokujua.
Mie tena napoa, si poi udugu, yani juu juu nikamdaka chap.
Nikaongea naye. Oh, nakuja tutegesi, nikamwambia Cha kufanya wewe njoo, mimi kuna sehemu nakuja kukupeleka. Ni yangu nini? Nibane hela ya chumba, nibane na hela nini? Ili tu nini? Mjini hapa. Kwa hiyo hapa shoga yangu sana cha kuomba udugu wangu cha kufanya. Kama vile kuna sehemu naweza ukajibanza mimi nimalize jambo langu. Maisha si unajua tuna maisha yetu venye tunaishi hapa ndani.
Sema leo nimeamka na gunu shoga yangu, simu haijaita wala message.
Ah, Toka asubuhi shoga yangu simu zisiite mpaka sasa hivi.
Kweli nakwambia. Sasa mimi nikudanganya nini? Kuanzia asubuhi.
Muda bado shoga yangu.
Muda bado.
Mpaka baadaye. Ah, lazima. Basi ndio hivyo ndugu wangu. Ngoja mimi nipige zangu nini tujue tunafanyaje, tujue tunaishije maisha yetu mtaani. Maana sasa hivi tunaona tumedurura. Hamna mwenye hela, hamna mwenye nini. Kwa hiyo alhamdulillah tumepata hicho kichwa mwenzako nikishe nini hapa? Nipite zangu na changu, maisha mengine yaendelee.
Sema nini? Ngoja tu tukaekae kwenye saa moja moja.
Tuangalie, najua kwa mbele mambo yatakuwa pambe shoga yangu.
Ah, sio Kwa nuksi.
Wewe.
Ah, mimi na nuksi gani mpaka kuja kufika jioni sipate kichwa.
Na lazima mambo yatakuwa pambe. Muda bado.
Ngoja nishike simu tu uone dakika mbili tu nyingi. Ah, na sepa zangu mimi hata. Na wewe sasa usikae sana.
Si unajua mtu mwenyewe mnene. Kimoko tu cha.
Wewe.
Mimi nachomoa mpunga na ikata kwa maisha yanaendelea.
Wewe tena Haja kae sana tena hapa.
Wewe. Akai shoga yangu, wewe unanijua nisikia sana mambo yangu. Oho, na feli wapi?
Poa. Nipe lighter. Oa. Sio hiki babu. Nipe lighter.
Wewe mwanangu. Mimi na ngoma moja hiyo kali sana.
Ah?
Bonge la ngoma ni mwanangu nakwambia.
Wakapenda tusikie.
Ili ujue mimi nina hatari.
Usoni kama mgogoro, hakuna kazi nisofanya, soko beba zee, soko iba mitaani, soko piga debe, nishakaa gerezani na kunyea debe, nishafanya matukio pugu na viwege. Kuna siku hiyo bobu sitoisahau, nilipokwenda kuiba gongo la moto, nilifukuzwa wizi kama paka nyao, kosa wale wanajeshi ningechoma moto.
Ukumbini watu.
Nishavuta bangi sana
Kama ina kitu fulani.
bila kazi ya kufanya, mawazo yakanituma kwenda kuiba mchana. Nilikuwa na mwana, huyo mwana jina lake aliitwa Suma Chuma. Siku hiyo aliiba, alikamatwa, alichinjwa, mina
Watu kibao. Ukumbi ulijaza watu.
Wenye hasira kali wakampiga visu, yani kuiba mali bora uibe mke wa mtu.
Noma bwana. Ukumbini hapo umejaza watu kama show za kina Platinum nini. Mbele kinyama hizi.
Ah? Sema kama ina kitu fulani. Unaona?
Wewe tafuta chako kwa jasho. Nilikuwa panya rodi na sasa nimeacha kuiba, rafiki yake ni kifo. Oya, wizi mbaya sana. Bora tuvute bangi
Nilitoboa mwanangu.
Hata ukikamatwa
Yaani nilitaka tobo nimetoboa. Naondoka mjini.
Kibao wamekufa sababu ya wizi.
Mwanangu sitaki ndio kama
Anasikia bwege. Yaani mimi nikulinde.
Wanafia gerezani, hawapati show chooni na
Sikia. Zaidi ya punyeto.
No, masikia mistari hiyo.
Na wauni mtaani. Kuna mwanangu wa kuitwa alikufa kisa kuiba
Sugu mgani. Sikia hapo. Sola za shuleni.
Mimi na kaka alikuwa
Mwizi zamani la ameacha simtaji mundani.
No.
Oya, mimi naandika.
Kuna kitu.
Hapo hapo yani kwenye ngoma mimi nataka nikutaje huko. Mwanangu chaza nikaona huyu mtu wa system.
Hiyo lazima kuna kodi fulani izuie kidogo. Yaani kama kulinda white au vipi?
Nakuambia damu yangu
Sema nini? Lakini nataka nikupange hapo.
Mwizi zamani la miacha simtaji mundani.
Noma. Uko sema?
Nakwambiaje? Next time mwanangu ukiandika ngoma nyingine. Ya kwanza bangi mbaya, ya pili umalaya mbaya. Umeona zile? Si tunaelimisha jamii au unasemaje?
Bangi mbaya? Na umalaya mbaya. Mwanangu anarusha kinoma ni mwanangu. Mimi nakwambia bila bangi sitoboi.
Kwa hiyo hapo nimefeli za kiuni.
Nimezingua kinoma ni mwanangu. Alafu malaya mwanangu ndo unafanya sisi tuishi tunakuwa mwanangu. Bangi ndo nafanya mimi niwe na brain, niwe na akili. Hata wewe mwanangu bila bangi usingekuwa mnyamwezi.
Kwa hiyo nimekuwa kama nimejamba ndani ya shuka, nimeua mgonjwa.
Hivyo akikusikia wauni wetu bangi mbaya, sijui malaya wauni. Wanaishi na wewe.
Hapo sina tofauti na mtu ajamba ndani ya maji au vipi?
Sana. Unatoa kishuti maji papo kama anachemkia maharage.
Kweli mwanangu nimefeli hapo mwanangu nakubali au sema.
Baridi msikupingi.
Wa sheria iko tukoda au vipi?
Ya baridi.
Vibe lenyewe limekata bwana.
Chumba. Bwana ni free chumba.
No. Wewe unaona mazingira yenyewe afu nimekuja nimekuleta kwangu.
Mazingira ya kawaida.
Ndio mazingira ya kawaida lakini sio guest hapa baba. Okay. Nitakupunguzia hela. Badala ya kulipa 100% nitakufanyia 70.
Oh, pesa ngapi?
Kwa sababu ni wewe. Nipe tu 50.
Mchanganya kila aina noma. Hivi ndio begi langu liko wapi?
Nini hapa?
Naomba. Usalama upo?
Kwa kutosha hata usiwe na wasiwasi.
Nilikuwa niko safari. Shuka sasa hivi kwenye ndege, so nakupa na tip, ukinipa kazi nzuri nakupa na tip. Tumezoea sana kutoa tip. Kwa za tu. Umesema 50, mimi nakupa 20 kama tip. Shika hii hapa.
Wow.
Ila next time mwe makini. So si kule tunaambiwaga chumba umeshalipa, afu mkija huku mnatubadilikia. Sio kitu kizuri.
No bana.
Mnatoka nje uaminifu.
Usialete
Okay. Niweke begi langu hapo.
Aha. Amevimba mabula, amevimba sio kwa kunenepa huku.
Tuende bwana.
Eha.
Maliza nyumbani huko.
Acha kabisa.
Baadaye. Umesema huku ni wapi?
Huko ni Mbagala sasa.
Ah, Mbaraka.
Mbagala anakopatikana mwanao.
Aha. Jamani.
Toka muone binti yako.
Ndio.
Mahali anapatikana.
Ah, wao umefanya jambo bora.
Kweli? Nashukuru umefika maana hizo picha usio ukasema nisimulie.
Ni kweli. Jamani.
Umesimama tena.
Yaani hapa najisikia kama uchovu unaingia. Yaani huko kote tumepinda kona na kona hatufiki tu.
Tumeshakaribia kwa kifupi tumesha.
Ila Mabula bwana, ungesema tu ukweli, mimi tukachukua hata voda voda. Maana nauli ya voda mimi niko nayo.
Ngoja sio voda voda, ni boda boda lakini gharama ingekuwa kubwa.
Wewe si Mtanzania bwana, tumeisha jielewa hiyo hiyo voda voda.
Haya basi umekuelewa boda boda, twende.
Mama. Pepe. Ebu sogea mbali na mimi. Sitaki kushuhudia kwa majicho yangu mimi. Mabula.
Naam.
Ah, macho yangu siwezi kufumbua kuona hii hali. Wewe ni wa kuvaa bosika. Misoji, sikaputula ya baba yako hiyo. Ah, hey, nene pia. Hamna kabisa.
Mama, si mavazi tu haya, kwani nimevaa vibaya?
Naomba utoke haraka, nenda kabadilisha hizo nguo. Usije ukaniambukiza na mimi nikajikuta nimevaa siteki.
Si mkabadilishe, kwani msikia mama anawaambia nini?
Wakosha. Sitaki kulola,
Pole mama, bora umejifikia.
Bado yupo?
Bado yupo.
Ah, mimi naenda sasa.
Basi mama. Rudi mama, rudi mama.
Ambaye nyingine hapa.
Wanaenda kubadilisha. Si mkabadilisha na nyie mama. Amtaka mama aondoke. Ah, mama rudi bwana, rudi. Wameshaenda kubadili. Wameshaenda kubadilisha. Hiyo ndio hali halisi ya wanao.
Kweli lisemwalo liko kama liko linakuja. Umeona? Aha, ndio haya sasa.
Ndio uhalisia, ndio maisha yao wanaoishi hivi na zile picha nilizokuwa nakutumia ndio uhalisia wake leo umeweza kuona sasa. Madam, cha msingi mama ashakufikisha eh?
Ndio.
Na mimi naondoka zangu nikaenda harakati zangu zingine.
Kwa peja.
Kuwasiliana.
Sawa.
Tuko pamoja.
Wapeja.
Haya.
Yaani mimi natalala nao mpele kwa mpele. Onene. Hey. Koni sangaha. Misoji wewe. Naniweka mlangoni nakaa napigwa na jua. Napigwa na jua ili Daisamala jua linawaka utafikiri wamewasha moto. Yaani jua hili unaweza ukatoa kasufuria na maji yakachemka kabisa ukaweka sukari tu na majani. Chai tayari. Jua la da. Nalipotoka tu pale sitandi na katembea kupanda gari, nikasikia harufu ya mishikaki. Kumbe ni mimi ndio nachemka na jua. Jamani. Yaani ndio kaona sasa nimefika Daisamala, wacha nianze kuvua nguo, labda jua ni kali, wasisingizie jua. Jamani, nachoka kukaa. Mmekaa humo ndani kwenye laana tu.
Mama, nibadilishe, nimevaa nguo ya kanisani.
Hapo ndio kidogo mmeona angalau eti.
Mama, nimevaa kwa heshima.
Hivi jamani, hii dunia hii Daisamala imevaa kepu eh? Sasa hivi yani nikikutazama hapa katikati hapa naona hii ni 11 eh? Hii ni moja na hii ni moja. Eti umevaa nguo. Kwa hiyo hapa ulipasua eh?
Si mpasuo tu, ukichukua nguo zile za mjini zinakuwa na mpasuo hivi.
Unapasua papasuke.
Si unajua vitu vikiwa vimepasuliwa vinakuwa vina maana gani?
Mama, mbona hii nguo unavaa hata kanisani?
Hebu wewe usimshirikishe Mungu na hayo mambo unayoyasema. Hakunaga hiyo. Hapo umelongi namba kabisa. Acha kumzungumzia Mungu kabisa. Hilo kanisa litakuwa ni la babu yako. Tena babu yako mzaa babu yako, sio babu yako mzaa baba yangu. Oligwa. Hivi na wewe Opelwa. Na nywele utafikiri mikia ya farasi. Yaani ndugu zako wangejua wewe ulivyo hivi sasa hivi. Hii. Ukakaa kabisa umetulia kabisa, ukachukua simu, ukaweka sikioni mwako ukapiga, oh mama, nalikuwa namuomba nani Misoji, aje huku Dar es Salaam huku, kuna nani, kuna kazi nzuri ya kufanya. Nikasema sawa. Kazi ni nzuri, mnanitumia mimi hela mama, utakuwa unakunywa hata juice, juice za matunda, unakunywa juice labda za malimao, Kumbe nakunywa hela za laana. Unajua kitu gani ambacho Mabula amenitumia mimi kwenye Facebook pamoja na WhatsApp? Kuna Telegram, sijui Telegram ile ndio kabisa kabisa kabisa. Unajua ngoja na simame. Nani? Mabula anakuona wewe. Mabula kakuona mpaka wa Tanzania na nje za nchi kote wamekuona wewe. Na wewe mnaonwa. Yaani ni mambo gani ya aibu? Mnajulikana nyinyi, watu wanawaona.
Shangazi, sasa si mambo ya mtandao tu unaonekana, lazima uonekane.
Mtandao ndio nini? Kwa hiyo mtandao ndio mliambiwa sasa mkae mweke mambo alasani, eh?
Mama, nisamehe tu mama wangu.
Wewe mimi kukusamehe naweza kwa Mungu sasa. Huko ndio tunafika, tuko hoi. Tapani.
Mama, ukinisamehe wewe naamini Mungu atanisamehe.
Wewe mimi sikuachi hivi hivi, tutalala na wewe mbele. Mimi ndio namekukunya wewe. Siwezi kukuacha Taisamala, unazidi kuvua nguo. Eh? Unavua kabisa, maskini ni dhambi kabisa. Unavua nguo, unageuka, unaonyesha matikiti yako, unafanya hivi, alafu na sikiliputi kabisa zile za maneno ya biashara za mambo ya ajabu, unaongea kabisa, yo mtanikuta nani hivi, mtanikuta, utafikiri tikiti limekatwa sasa likafunikwa hivi ulivyokuwa unabiligua huko. Wewe una nguvu za aina gani za kukaa unasubiri dunia nzima wewe? Eh?
Mama, nisamehe.
Dunia nzima wewe, nipigieni kwa namba hii dunia nzima wewe. Serikali itafanya kazi na wewe. Kumbe unaomba watoto wa mtu kuwaleta mjini kuja kuwavulisha nguo, kuwafanyisha biashara haramu.
Lakini shangazi, mbona hapa hamna biashara haramu yoyote? Ni kazi tu ya
Wewe nileke, nitakusaba kofi. Nitakusaba kofi wewe. Unataka kukataa sio haramu kabisa. Huyu amekaa anajiongelesha pale mtandaoni, anabitua nani kiuno, ana pepe. Yani pepe. Eh? Anaonyesha kabisa, utafikiri ni mtu kakatwa tikiti likawekwa hivi. Sasa ni pepe.
Shangazi mkuya, basi twende ndani basi tuongee.
Ndani ya wapi? Ndani ya wapi?
Si ndani kwetu.
Mama, nisamehe tu, naomba begi tuingie ndani.
Ninyi mna ndani? Bebe. Nyinyi mna ndani?
Nisamehe.
Nilale kwenye laana mimi? Naenda kulala kwa Mabula ambaye ndio kanifikisha mjini mimi.
Mama, mimi nilikuwa nimekumisi, naomba unisamehe.
Shangazi, hamna, usifanye hivyo. Sasa umekuja kwetu alafu bado uende kulala nje kweli shangazi?
Yaani sijui kwa nini mimi namemwacha Mabula ameondoka.
Basi shangazi, basi aisha.
Bebe leka. Ileke.
Mama, naomba unisamehe.
Mabula. Naomba uje unichukue, njoo nafuata fuata. Nimeuza ng'ombe, hela yangu itafanya kazi. Hamna, sijakasirika, njoo tu unichukue.
Shangazi.
Umeona mpaka nampokea Mabula?
Mama, mama.
Niache nika
Shangazi, usifanye hivyo jamani, twende tu ndani.
Mimi sina mama zaidi yako mama.
Usifanye hivyo shangazi.
Mimi nilikuwa nimekumisi.
Sasa unajua humu kuna nini vivyo ng'ang'ania humu?
Mama.
Wewe mpelwa, unajua humu kuna nini?
Sawa shangazi, lakini usifanye hivyo.
Achia huu mfuko, mnajua kuna nini?
Sisi hatukuruhusu uondoke kwa sababu umekuja kutuona sisi. Hamna shangazi, usiondoke.
Mama, mimi sikuachi.
Shangazi.
Haya, bakini na mfuko wangu. Na nikikuta kibuyu changu akimo ndio
Shangazi, jamani, shangazi usiondoke.
Niache mimi. Nani?
Shangazi usiondoke jamani. Hamna, achana naye huyo.
Kama ni salio liko.
Poa. Unajua nini mwanangu Zakiu? Nimekaa nimewaza na project kwa kushirikisha.
Michongo ya kweli mwanangu, sio miyeyusho, nitie michongo ya kishamba, yale michongo ya kweli.
Alafu project yenyewe nakushirikisha yeye kwa sababu najua mwanangu huwezi kunifundisha. Unajua
Sisi unajua system tunaelewa.
Yeah. Mwanangu kwa siku ni vipi? Kuna mali mpya mwanangu. Sasa angalia hii kazi. Unaonaje? Unaonaje hii kazi? Sasa achana na hii ya kitoto. Kuna kitu kipya hapo. Juzi hapa nyenye nikamkosia mwenyekiti. Unaelewa vizuri. Akasema mwenyewe alikuwa Mungu nisaidie yenyewe, unajua watu wa system. Unajua tena kwa siku video yake hapa. Kitu kama kuingia pale ndani, kamera mimi siweka juu. Mwanangu unasemaje? Sasa achana na hii. Yaani leo na mzigo wa kufanyaje? Wa kutosha.
Una profile zima,
package kubwa. Ah, sema usiku salama mwanangu. Unajua vitu vyenyewe. Sasa hii achana na ache tamani kwa sababu hii ishamsukumia bibi. Sasa huyu ndio mtumishi. Kwa sababu sasa anapenda mambo mengi, mtoto mdogo mimi.
Mzigo mwanangu, mzigo mwanangu.
Lakini napata kuona yeye sio.
Wapi?
Sasa ukiachana na yenyewe nataka kuonyesha kazi nyingine. Unajua wewe na watoto hapo. Unaweza kuingia hapa hivi unaona. Unaona?
Mwanaka mimi.
Unaweza.
Unaonaje mimi?
Unaishi mwanangu.
Hela ipo hela.
Wewe nisikilize mimi siwezi kukufundisha mwanangu kwa sababu najua wewe ukienda kuishi na sisi tunaishi unaona vipi lakini hivi?
Sasa Hiyo ngoma nimeelewa. Hiyo ngoma nimeelewa mzee. Naomba naishi nayo hapo kinyega tu hapa. Nikichezesha mwanzo mwisho mwanangu kushoto kulia kati juu chini mimi.
Fumu fumu.
Eh mwanangu, yaani mtoto wako viraka
Sasa mimi sinakujua mwanangu ibada. Unaelewa pia.
Sasa.
Alafu hapo kutoa hela hiyo pesa, unajua zile mwanangu. Eh, yani ndio kiuni vile kinataka unaweza kufanya kazi ndio kazini babu. Ila kukubali mwanangu. Hapa nataka nikuonyeshe mpaka picha zake na video zake oya.
Weke hapo mwanangu.
Ukichoma mwanangu unakuwa umejamba ndani ya shuka yani, unajua zile.
Au mjambo kwenye maji anatoka nje kama anatoka maji.
Subiri sasa. Subiri sasa nikuonyeshe. Kama nini? Ah. Babako. Oa. Kuona nivutia mimi stimu mwanangu au vipi? Yaani za kiuni mwanangu na kuwa umejamba ndani ya shuka, yani mwisho wa siku unaua mgonjwa mwanangu, unanivutaje stimu mwanangu?
Mambo yanaendaje?
Poa tu.
Mnaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Bwana shemeji yangu nimekuita hapa na tatizo moja.
Tatizo gani tena?
Bwana shemeji, nilikupigia simu, nilikuita hapa kuna tatizo moja nahitaji tuongee kuhusu ndugu yako.
Niambie.
Bwana siku hizi naona nimekuwa simuelewi sana, maana nikimpigia simu muda mwingine hapokei simu. Naweza ukashangaa tunapita wiki nzima hatujaonana. Aidha tunaona mara moja moja, akija yuko chap sana, yuko fast, hata sielewi. Kwa hiyo simuelewi, bwana nimekuita tuje tuongee. Aidha unaweza kama kuna kitu ambacho unakijua ama kuna tatizo ambalo unalijua pia, unaweza ukanisaidia kwenye hilo.
Kuna shida labda kati yako na yeye?
Kwa upande wangu mimi hamna shida na sikumbuki kama kuna shida yoyote. Sijui kama labda tulikwazana pengine, lakini kwangu mimi hamna shida yoyote. Sijajua kama kuna tatizo labda anaweza kaka naye kakwambia chochote.
Kwa hili mimi hajaniambia, na aga likitokea tatizo aga ananiambia, lakini hili hajaniambia kabisa.
Unajua kikubwa shemeji, ndio mpaka nimekuita mimi na malengo naye na ninahitaji pia nimuoe kabisa, sio mtu tu wa kuwa naye tu mara moja. Kwa hiyo ndio maana nimekuita ujaribu kuongea naye, maana sihitaji tu kumchezea.
Sawa, mimi nitaongea nayo, hilo limeisha.
Basi sawa shemeji.
Odi. Odi. Odi.
Karibuni, karibu. Ah, nikajua mtu anaponda mawe, kumbe ni wewe unagonga.
Kwani nimemkuta?
Queen ndio nini? Na ni nani? Maana kuna Queen Elizabeth, mambo ya longi kabisa zamani.
Nijibu swali langu. Queen nimemkuta?
Makosha. Sasa si unyooshe tu maelezo baba, maana umenitisha kama unataka kuja kulipukia hapa. Ah, hivyo vijitu ulivyovaa ndivyo tunaona watu wanalipuana huko nje za nje nchi.
Bi mkubwa.
Aha.
Mimi sijafika kuigiza hapa.
Ndio.
Wala sijakuja kuchekesha.
Ndio.
Na upande wangu wa pili wewe hujui.
Ani kweli hiyo.
Narudia tena nakuuliza. Queen nimemkuta?
Sasa mimi hiyo Queen ndio sijui, kwa sababu hapa ndani kuna Misoji pamoja na Mpelwa ndio ambao wako hapa.
Oya Queen. Wewe utakuwa umemfungia ndani afu hutaki kuniambia.
Si nimeongea tu Kiswahili hapa. Umesikia labda naongea Kizungu uelewi, unaanza tena kuita baba.
Wewe nafikiri unifahamu vizuri mimi. Bi mkubwa, mimi sijaja kuigiza hapa. Sijakuja kuleta drama. Hujawahi kuniona hata siku moja. Ile swali nalokuuliza la kwanza na la mwisho. Where is Queen?
Pepe taratibu. Wewe ni nani yake labda?
Mimi mpenzi wake.
Hehe. Nani Misoji? Aha, ndio maana nakasema kabisa kwamba hii dunia ya leo imevaa kepu. Mpenzi wa hivi kweli na nywele kama fagio la shetani. Jamani. Ah, we baba wewe. Mbona kama umelongi njia?
Wewe.
Ah, ni ukweli nakwambia. Yaani mwanangu hawezi kuwa na mpenzi wa hivi jameni, nguo imeisha toboka, sijui mlidondoshea na maji ya beti. Na nani? Misoji.
Mbona kama ndeze wewe mkubwa wewe?
Ndeze ndio nini?
Wewe mtu wa kijijini eti?
Sasa ulifikiri mimi nakaa wapi? Mimi nakaa kijijini ndio.
Ndio maana mshamba.
Mimi ni mshamba, wewe ni baba. Hebu jitazame vizuri, hata akija wa mtu kututazama hapa atajua mshamba ni wewe. Eh? Yaani nguo kwanza ina matundu kama yote, wewe utajiita mjanja.
Wewe mbona pwani una tundu?
Aha.
Wewe.
Wembe wa kucha.
Kwa tulia.
Pepe.
Kwangu mimi niondoke.
Unacheza na moto tena ni fire. Nani? Misoji. Hey, napigwa kwa ajili ya wewe. Hii. Baba, katika jina la nani? Sogea hapa. Unamjua huyu? Ni nani? Mungu samahani jamani, Mungu naomba uniokoe. Mimi nalikuwa najua.
Mama mkwe wewe. Mama mkwe, shikamoo.
Bora hata ingekuwa ni shikamo ningeshika pote. Siwezi kushika chochote cha kwako. Shikilia mwenyewe.
Samahani, samahani mama, mimi sikujua. Naomba unisamehe. Mbona kuniambia kama maisha ni mkubwa?
Mimi sijui kama umekuja.
Samahani. Samahani.
Wewe Queen una akili kweli? Network inasoma kwenye ubongo? Eh? Na kujishika mbele yangu. Yaani hapo kinachofuata nyinyi. Nani huyu ndio anakupaka uto tuhela ambacho ulikuwa unanitumia na kunitumia?
Ndio mimi.
Aniambie ukweli.
Mtu kama ana hela kweli anaweza akavaa nguo zimetoboka namna hii, akavaa machupa shingoni namna hii. Haya machupa wanaokota huko wanakwenda kupimisha, wanauza, huyu anavaa.
Mama mkwe nakuheshimu. Oya, ananivunjia heshima mama yako. Ananivunjia heshima mama yako ujue. Mimi nimenyamaza muda wote hapa. Nimekuomba radhi bado hujanielewa. Mama yako anataka kujua upande wangu.
Unaniomba radhi mimi? Unaijua radhi mimi? Au unataka nikupe radhi mimi? Nikupe radhi mimi?
Unaona mama yako anataka kuonyesha kishundu.
Ah ah.
Mwana anataka kuonyesha kishundu mama yako.
Anataka radhi, si ameniomba radhi? Niache, anataka radhi.
Mbona uonyeshe kishundu vipi? Mimi mko wako na nionyeshe kishundu inakuaje? Mimi naangalia kishundu cha mwanao. Yaani matundu unaona kwenye suruali yangu. Tu mbona matundu mengi puani, matundu masikioni na matundu. Matundu unaona ya kwangu tu ndo matundu, si ndio?
Wewe, haya matundu yangu aliweka Mungu. Wewe acha hayo matundu yako ya kujisababishia wewe. Naona unavuka mipaka sasa. Kwanza unajua usafiri ulionileta hapa Taisamala? Unajua nimeingia saa ngapi na kwa dakika ngapi?
Mimi sitaki kujua babu.
Hey, nimekwambia unacheza na fire. Mimi nameaga kule kwetu ndugu yangu nalikotoka ndugu yangu. Yaani hapa unachokitafuta leo, kesho sijui kama utahesabu saa ngapi pamekucha.
Wewe hata unitishia mimi zama ndani huko.
Nini?
Toka.
Mimi naweza
Oya, sikia sasa. Tuondoke mtaani.
Baby, mimi sijamwaga mama.
Hujamwaga mama yako vipi? Ukiingia huko ndani atakuzuia we, njia yapo tutatua tuondoke mtaani.
Nitakuja baadaye mpenzi wangu. Mbona uniamini?
Leo unanipinga mimi, au sio?
Hapana.
Leo unanikataa, si ndio?
Hapana.
Unajui vizuri. Chagua kwa hapa mwanangu. Nikuweke kushoto au nikuweke kulia? Tatua.
Basi ngoja nimwage mama.
Moja, tatua. Queen, mbili, tatua. Nimekuhesabia mbili ya tatu utaki. Eti wewe unataka begani.
Baby, naomba unishushe.
Tulia.
Mimi sijamwaga mama yangu.
Wewe tulia, bibi wako ndio nini wewe tulia babu. Mbona watu wengi mwanangu?
Wameishaenda. Yaani kweli huyu mwanangu yuko na akili. Leo nange kunyoa nywele hizo kama katani hizo fagio la shetani. Anakuja na kakiberiti hapa, anakaa na nusa. Hivyo atakuwa wale maviberiti wanayotupa masipitali yale wanaagizaga tu kitu. Ndio alikuwa anatunusa humo. Atakuwa na akili kama anavuta harufu za viberiti za hospitali. Tumbavu.
Na sifa yake ya kwanza ni mama inagaramia, na sifa yake ya pili uko nyuma imefungashia, weikitembea uko nyuma wigo wigo, uko nyuma limefunga shazigo, yanaenda mbio yangu ya moyo mapigo, ipo tayari hata linipe figo jima. Hati na mnikome na mnitue vitoto vya 2000.
Wewe
Msione napenda.
zima kwanza makelele yako. Ehe, kulikoni?
Kuhusu nini?
Ndio nini kumfuata rafiki yangu kumwambia habari zangu? Alikuwa anahusiana nini na mimi?
Mbona bila salamu mshikaji wangu?
Salamu sio kidebe changu kwamba nikikupa utashiba. Nimekuuliza ndio nini kumfuata mdogo wangu hata kumwambia kwamba masuala yangu mimi kwamba sijui unielewi. Vilikuwa vinahusu nini? Ulishindwa kunifuata mwenyewe kwa yaani uniulize kwamba kuna shida gani?
Sikiza nikwambie mama mtu, yule ni shemeji yangu. Ni maana nifuate kama una tatizo mimi naye nimwambie kuna tatizo.
Nakwambiaje tena koma koma na ukomae. Mambo ya kwangu mimi usimshirikishe mdogo wangu. Yule ni mdogo wangu tu. Aya, ulivyomwambia umefaidika kitu gani?
Asa, ngoja nikwambie. Ndio hii kama hivi umekuja.
Wewe.
Mmoja wako sio umekuja nimekuona.
Wewe usinitafutie balaa mimi wewe.
Sasa nisikize mama mtu kwanza nikwambie kitu. Unajua mimi nina malengo na wewe, unaona? Labda tuongee ndio nikwambie ambacho kwamba ukijui. Mimi nina malengo naye nahitaji kuoa pia.
Yaani ukiniangalia tu kila kitu hapa nipo kinahitaji pesa. Tena usijifanye unaongea hapa bila hata aibu, sikiliza nikwambie mchumba nataka nikuoe. Wewe mimi tuna mahusiano sasa hivi muda mwaka ngapi? Hebu usinishike bana. Yaani muda wote tumekaa studio hata sikuelewi. Yaani unihudumii, unifanyii chochote. Umekaa muda wote ni muziki muziki. Mimi nakaa nakula muziki wako.
Hapa tunakuingiza hela.
Na ambao muziki.
Mimi baba natakiwa nile, natakiwa nivae. Mimi shughuli zangu naendeshaje?
Kuna show kesho kutwa. Unaona, kuhusu kupendeza kuvaa mimi najua na nitazingatia pia. Wewe shida yako nini? Wewe tulia nisikize mimi.
Najua na show kesho mbona wewe niachie mimi. Mwangalie ulivyokosa aibu. Wewe ni sura kavu. Umekosa hata haya wewe. Hizo show gani show? Kila siku unasema una show, una show. Hela zako sijai kuona. Wewe unanisaidia nini mimi? Unanihudumia? Hizo hela zako unafanya nini? Wewe unalisha majini wewe siku hizi eh? Hizo hela zako ukishapata unapeleka kwenye marani yako. Wewe nikome, nisikilize. Kuna wanaume huko nje wanajua jinsi ya kumtunza. Nenda kwa wanaume wenzako ukajifunze jinsi ya kumhudumia mwanamke. Usikae tu kuning'ang'ania unaniwekea mipaka mimi kujanioa. Sijui unanielewa? Mimi leo tuna mahusiano tu tujafikia hiyo stage kwamba uanze kunipangia nini niwe nafanya nini niwe sifanyi. Niache na maisha yangu.
Sasa kwa nini mtu mwenyewe kama hivi?
Eti mimi nawaje mwanamke ambaye anaishi na wewe unaeleweka wewe?
Uone hapo.
Unaeleweka nini?
Si ndio maana nipo studio hapa muda na force na kutafutia hela.
Unamtafutia hela nani wewe? Hivi katika wanaume ambao wanatafuta hela kumbe na wewe uko miongoni mwao. Uko kwenye list wewe.
Sasa kumbe nini? Sasa kumbe nini?
Mwangalie kwanza. Sasa nikwambia tena uniache niache na maisha yangu. Tena kwamba kabisa kunifuatilia. Sio unanitaka huko peke yako. Endelea kutafuta hizo alafu nitakuja uone mwisho wake inakuwa ni nini.
Yaani wewe nyumba zote ni za kuacha nguo. Yaani kila nyumba umeweka nguo kwa ajili ya mitoko, si ndio?
Shikamoo.
Maabara ujambo.
Jambo.
Na huyu ni mwenzenu eti?
Ndio mkubwa wetu.
Hey, huyu ndiye mkubwa?
Eh.
Ah, afadhali namekuona ndugu. Wewe mkuu ndugu yangu, kwa kitu ambacho unakifanya kwa watoto wa mtu, haki ya nani natakuchukulia sheria mkuuni mimi. Yaani wewe ni wa kuwafanya watoto wa mtu namna hii.
Hebu mnisikilize kwanza maana sijaelewa bado. Nini kinaendelea? Yaani kuna nini hapa?
Mama yangu huyu.
Bi mkubwa una shida gani? Mbona tantalila nyingi sana sikuelewi?
Wewe yaani kwa jinsi unavyozungumza na mimi, kuwa na adabu. Huwezi kuongea parakata parakata utafikiri unaarisha hapa oligwa. Yaani koma kabisa kuchezea watoto wa mtu. Mimi ndio namemzaa huyu mtoto. Sawa? Mtoto wangu mimi sio wa kumfanya kopo. Kila mtu anapita hapo, kila mtu anapita hapo. Hii sio barabara ya mtaa. Unakuja huku unawafanyisha kazi ambazo ni kuvunja amri ya
Hapo hapo nisikilize. Mwanao alikuja kutoka kijijini kwenu, alinifuata mwenye kwa shida zake. Sijui unanielewa. Sikuja kwenu au nilikuja kijijini kwenu kwambia kwamba namuomba binti yenu niende ngamuze. Nimemchukua binti yako tena baada unishukuru mjini hapa angekuwa anaenda kusijui anafanya nini, baada unishukuru mwanao mimi namfanya anapendeza, namfanya anadamsha hapa. Baada unanipigia kelele sijui unaniambia.
Ulongo, ulongo, ulongo. Ni kupendeza kwa aina gani huyu anakopendeza? Yaani wewe unampendezesha kwa ajili ya biashara zako, sio kwamba eti unampendezesha kwa ajili ya pendeze. Ni malaza mangapi ambayo anayapata kwenye mwili wake eh? Akipata magonjwa magumu wewe si utamkimbia wewe tena umzoee huyo huyo mpelwa. Yaani huyo ndio naona amekuwa konkodi kabisa, anakukusanyia wabinti huko mavijijini, kazi yake ni kutwanga foni tu, alo, ehe, njoo huku kuna kazi, kuna nini. Kumbe wewe ndio unatengeneza hizo biashara, mshenzi.
Huyo mtoto ambaye ulikuwa unataka awe na maadili mazuri, si ungekaa naye kijijini kwenu ukamfunde vizuri jinsi ya kukaa na jinsi ya kujiheshimu. Kama ulikuwa unataka kweli mwanao awe na maadili, alikuja kutafuta nini hapa mjini? Mjini hakuna mashamba bi mkubwa. Mjini hatuna mashamba ya korosho, hatuna mashamba yani kwamba tutakaji tulime. Hapa mjini lami, akili kumkichwa, sijui kama unanielewa.
Bebe. Kwa hiyo hiyo ndio uliona ni akili. Umesikia wewe unafanywa mtaji na wewe unakubali tu kuja kutumika hapa mwili wako. Yeye ameshindwa kujimaliza mwenyewe. Ah? Ameshindwa.
Mimi sihitaji tendo, alafu unanipigia makelele hapa, niko mtaani kwangu, sijui kama unanielewa. Ah, mama yako gani anakuwa mshamba? Mbona mshamba hivi? Mama yako gani anakuwa mshamba kiasi hichi?
Hivi wewe
Wewe ungekuja kistaarabu ungekuja.
mwanamke Hebu funga hapo kamdomo. Mbona una kamdomo namna hii binti? Eh?
Eti mama wangu.
Nitazame vizuri.
Nakutazama juu mpaka chini lolote.
wewe Katika washamba wewe ndio mshamba kwa sababu unatumia mwili wako vibaya. Watu sisi tulikuwa tunatumia miili yetu vizuri mpaka mtu anakuja anakutafuta mwenyewe nyumba. Wewe unawatafuta mpaka umeona ya kwako haitoshi, unaenda kuchukua wabinti wa mtu wengine uwafanyie sasa ya kwako umechoka. Ango. Mwili wako sasa umechoka, sasa utumie na wabinti wengine sasa.
Mama, mjini hakuna mashamba kwamba tutaenda kulima. Mjini akili, sijui unanielewa.
Sasa tulia nije nikuonyeshe kama mimi nilikuwaga mwanajeshi.
Kwenda usinichanganye kama mnaenda muende.
Nitakachokufanyia usije ukasema wanajeshi ni wakorofi.
Usinitishe.
Pumbavu shi.
Usinitishe, sijui unanielewa.
Twende wewe.
Twende huko msichanganye.
Twende.
Mtoto ungekuwa na mtoto ungekumfanya anaishi mazingira magumu kama hayo. Wewe unajikuta unajitunza una nini hapo ulipo? Nendeni huko msinichanganye.
Mazingira magumu wapi? Twende nyumbani kwetu wewe. Ukae mabukurwa.
Sikumuomba.
Twende ukae mamichembe. Mnakaa mnakula tu vitu ambavyo hata hatushibishi.
Mchanganye mtoto wenyewe watoto tunawatoka bado unatoka. Haya, wewe mchanganye.
Yaani mwanamke anaongea utafikiri ameuma sijui flash ile fresh. Yaani yule tena ukome na atakuchukulia sheria miguuni wewe. Twende bebe.